Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu imejitosheleza katika baadhi ya bidhaa muhimu zinazozalishwa nchini. Saruji, uzalishaji halisi ni tani milioni 7.4 na mahitaji halisi ni tani milioni 4.8. Marumaru, uzalishaji halisi ni mita za mraba milioni 32.4 na mahitaji halisi ni wastani wa mita za mraba milioni 30. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuhamasisha uendelezaji na ujenzi wa viwanda nchini. Kutokana na uhamasishaji huo, jumla ya viwanda vipya 8477 vimeanzishwa kati ya mwaka 2015 mpaka 2019. Viwanda hivyo vinajumuisha viwanda 201 vikubwa, viwanda 460 vya kati, viwanda 3406 vidogo na viwanda 4410 vidogo sana. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya viwanda vidogo na biashara ndogo imetoa ajira kwa wingi kwa Watanzania ambapo sasa inaajiri zaidi ya Watanzania milioni 8. Ajira hizo zimewezesha Watanzania kujiongezea vipato na kutatua changamoto zao za kijamii na kiuchumi. Hii imetokea kutokana na serikali ya awamu ya tano kuweka mazingira wezeshi ikiwemo kupunguza mamlaka za udhibiti na kufanya Watanzania wengi kujiajiri na kutekeleza azma ya ujenzi wa uchumi wa viwanda nchini, ambapo takriban asilimia 99 ya viwanda vyote nchini vipo chini ya sekta hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya viwanda vya dawa na vifaa tiba kwa sasa ina jumla ya viwanda 15 ambapo viwanda 12 vinatengeneza dawa za binadamu, viwanda viwili ni dawa za mifugo na kiwanda kimoja kinatengeneza vifaa tiba. Kwa sasa viwanda vya dawa vinazalisha chini ya asilimia 12 ya uwezo wake uliosimikwa, na serikali imekuwa ikiwawekea wawekezaji mazingira wezeshi ili kufikia asilimia 60 ya uwezo uliosimikwa. Hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kuweka vivutio vya uwekezaji kwa lengo la kuhamasisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kwa kuondoa VAT kwa vifungashio vya dawa zinazozalishwa nje na ndani ya nchi, kushusha kodi ya mapato kutoka asilimia 30 mpaka 20 kwa mwekezaji mpya ndani ya miaka 3 ya mwanzo, na kuweka upendeleo maalum kwa ununuzi wa dawa zinazozalishwa na viwanda vya ndani kupitia MSD. Mheshimiwa Naibu Spika, makadirio ya uzalishaji wa sukari kwa msimu wa mwaka 2019-2020 yalikuwa tani 345,296 kwa viwanda vya ndani, sawa na asilimia 73.46 ya kiasi cha sukari inayokadiriwa kwa matumizi ya kawaida. Aidha, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2020, uzalishaji wa sukari nchini ulikuwa jumla ya tani 298,949, wakati mahitaji ya sukari kwa mwaka ni wastani wa tani 635,000. Kati ya mahitaji hayo, tani 470,000 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na tani 165,000 kwa matumizi ya viwandani. Makadirio hayo yametokana na uwezo wa kwamba ukweli kwamba mahitaji ya sukari ya matumizi ya kawaida kwa mwezi ni wastani wa tani 38,000. Sababu zilizopelekea kupanda kwa bei ni pamoja na mvua nyingi kipindi cha vuli na kupunguza kiwango cha sukari kwenye miwa na taratibu za usafirishaji ambazo zimesababishwa na ugonjwa wa korona ulioenea duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa serikali imetoa tamko kuhusu uuzaji wa sukari. Matamko hayo ni pamoja na sukari iuzwe kwa kuzingatia bei elekezi, na endapo wafanyabiashara hawatazingatia maelekezo hayo, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Napenda kuwapongeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambao tumeshuhudia jitihada zao katika kusimamia tamko la bei elekezi kwa lengo la kuwalinda walaji. Aidha, niwaombe wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kote nchini kutumia kamati za ulinzi na usalama kuendelea kusimamia bei za ukomo zilizotangazwa na serikali ili wananchi waweze kupata bidhaa hii muhimu kwa bei nafuu. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kupitia EPZ imefanya tafiti tatu kutathmini tija inayopatikana kutokana na kampuni zilizowekeza chini ya EPZ, na tafiti hizo zimeonyesha uwepo wa tija katika uwekezaji wa maeneo hayo. Hadi kufikia Disemba 2019, chini ya Benjamin William Mkapa Special Economic Zone, mauzo ya nje ya nchi yameingizia nchi bilioni 293.56. Matumizi mengine ya kuendeshea biashara yameingizia nchi bilioni 146.58. Kodi na tozo mbalimbali zilizolipwa kupitia TRA zimeingiza shilingi bilioni 17.24 na zimepatikana ajira za moja kwa moja viwandani zipatazo 3,000. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na manufaa hayo, Wizara kupitia EPZ imekuwa ikihamasisha ushiriki wa serikali za mikoa katika uendelezaji wa maeneo ya Special Economic Zone ili kuiwezesha mikoa husika Kutumia maeneo ya Special Economic Zone kama chanzo cha mapato na mbinu mojawapo ya kuchochea shughuli za kiuchumi katika mikoa husika.
Day,